Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha na Mungu. Mada yetu ya leo inasema amri kuu ya Mungu ni msalaba. Katika Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya 34 mpaka aya ya 40, Bwana wetu Yesu Kristo anatueleza kwa umakini kabisa amri kuu ya Mungu ni upendo. Katika maisha yetu ya Ukristo, amri kuu ya Mungu ni upendo. Lakini tutafakari huu upendo ni nini? Na tutafakari mada yetu ya siku ya leo inayosema amri kuu ya Mungu ni msalaba. Yesu hakuishia kunena tu katika maisha yake. Hakuishia kunena na kusema Bwana, amri kuu ya Mungu ni upendo, bali aliishia kuitenda. Na aliitenda katika nini? Aliitenda katika msalaba. Kwa tunavyosema amri kuu ya Mungu ni upendo, basi amri kuu ya Mungu ni msalaba, kwa sababu upendo Bwana wetu Yesu Kristo ameuonyesha katika msalaba. Na Bwana wetu Yesu Kristo hakufa amefunga mikono namna hii, au hakufa amefunga mikono namna hii. Amekufa amefungua mikono namna hii, kwamba anampokea kila mmoja, anamkubali na kumpenda kila mmoja bila kujali dini, utaifa, bila kujali tofauti zetu tulizonazo katika maisha yetu, kwamba yupo tayari kumpokea yoyote, yupo tayari kumpenda yoyote. Hivyo basi, katika msalaba kuna miti miwili. Kuna mti ambao upo katika ulalo na kuna mti ambao upo katika wima. Huu mti ambao upo katika ulalo ndio huu mti ambao Bwana wetu Yesu Kristo amenyosha mikono kuonyesha upendo kwa wenzetu. Upendo kwa jirani yetu ni muhimu sana katika maisha yetu. Na mti ambao upo katika wima ni kuonyesha kila wazo, neno, tendo na wajibu tulionao unatakiwa uelekee kwa Mwenyezi Mungu. Tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, nguvu zetu zote na roho zetu zote. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo amekufa msalabani, amesimama akionyesha alikuwa akitimiza mapenzi na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Hakufa amekaa. Hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa tujifunze katika mada hii ya siku ya leo, kwamba amri kuu ya Mungu ni msalaba, kwamba upendo ambao Bwana wetu Yesu Kristo anatueleza katika Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya 34 hadi aya ya 40 unaonyeshwa katika msalaba. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kutafakari upendo vizuri, basi auangalie msalaba, atapata jibu la nini maana ya upendo. Upendo bila kujitoa sadaka sio upendo. Kwa hiyo ndugu zangu, tutafakari siku hii ya leo kwamba amri kuu ya Mungu ni msalaba. Tukitaka tuujue vizuri upendo, tuangalie msalaba, tutapata jibu, tutajua maana ya upendo. Upendo ni kujitoa sadaka. Na kutakia siku njema, Mwenyezi Mungu akubariki.